Mary Wambui ni mama mwenye umri wa miaka 80 na ni mmoja kati ya wale ambao ulimwengu umewavika taji la mama siku hii ya kuwasherehekea kina mama kote ulimwenguni. Mama Wambui anajivunia ndoa yake ya miaka 57 licha ya changamoto ya kuwapoteza watoto 7 kati ya 10 aliobarikiwa nao yeye na mpenziwe. Alimkaribisha nyumbani mwenzangu Frida Mwaka na kumsimulia zaidi katika siku ya kina mama duniani. Tazama.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Lakini siku hizi na haswa katika karne hii yetu ya sasa, watoto na wazazi ni kama maji kwa mafuta. Na ndiposa mtazamaji, hii leo dadangu Zainab pamoja na mimi tumefika hapa katika kijiji cha Gatukuyu ili tu kuweza kupiga gumzo na Mama Mary Wambui ambaye anafahamika kuwa mama shupavu katika eneo hili.
Mimi naitwa Mary Wambui Muracia na nimezaliwa tu hapa wilaya ya Kiambu. Nilienda nikakuwa mtu mzima 1960 ndio nilikuwa mtu mzima, nikatoka hapo. Sasa nikakaa kidogo, nikakaa kama mwaka 4 hivi, nikaolewa. Nimepata watoto 10, lakini wale wako wazima saa hii ni watoto 3, wengine wameaga. Uchungu ya mtoto huwezi kueleza mtu, wewe ndio unajua vile unasikiaga, kwa sababu hata ukikaa, hata wale walikufa wakiwa kidogo, bado uchungu iko na unakaa tu, ukikaa kidogo unafikiria ningekuwa, ukiona kwanza ile mtoto mlizaa na mama yake iko na yako aliaga, unakumbuka ningekuwa na mtoto kama huyo. Wale wanawake wanatupa watoto, hajui maana ya mtoto. Mtoto ni kitu ya muhimu kabisa. Mnazaa watoto wangapi? Kama mimi ningekuwa nimezaa watoto wawili, sasa ningekuwa sina kitu. Siku za hii hakuna mwanamke ya siku hizi anaweza kuwa kama na mwanamke ya zamani. Tena tulikuwa tunaheshimu mabwana wetu. Hakuna bwana anaweza kutukana na bibi yake. Hakuna. Bwana akisema tu unasikiza. Hawezi kusema mara mbili, ni moja. Lakini ya siku hizi nasikia tu hata mwanamke anatusi bwana yake. Wanawake wa siku hizi, mtu akienda kwa jiko asipigie, akiwa akipiga ati anakupigia mchele saa yote. Mandizi, kwanza mandizi ni kitu ya muhimu. Na kama anapata anaweza hata nduma na gikwa. Kwa hivyo muende mzae watoto wengi na Mungu ambariki, amsaidie. Mjenge boma msibomoe.
Asante sana. Asante. Asante mama.